Mungu sijawahi kuona tangu nimeanza kupenda mpira mwaka wa 38 huu sasa hivi. Yule mwalimu Benchikha ni mwalimu wa hatari mno.
Ukisikia mambo ni moto, mambo ni fire, basi ni kwenye kundi la Simba bwana, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kundi ambalo yupo ASEC Mimosas, yupo Simba Sports Club kutoka Tanzania, yupo Wydad Athletic Club, yupo Jwaneng. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ambayo imemalizika kati ya Wydad Casablanca pamoja na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, dakika 90 zikitamatika, Wydad wakitoka kifua mbele kwa bao 1-0, bao la jioni kabisa. Sasa mara baada ya matokeo hayo kumekuwa na maoni mbalimbali ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania, na mimi hapa nimeona pia maoni ya mchambuzi Edgar Kibwana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mimi nimeona nikusogezea hapa mtazamaji, ili nawe uweze kujua watu tofauti tofauti wanazungumzaje kuhusiana na mechi ya Wydad na Simba. Simba imeonyesha kiwango kipi, vipi Simba ya Robertinho na Simba Benchikha kunani na vitu kama hivyo. Sasa Edgar Kibwana kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hili kundi linakoelekea hakuna mnyonge, kila mmoja ana ndevu kama samaki. Mpira unapigwa hapa Marrakesh. Simba wanafika langoni kwa Wydad Athletic na Wydad wanakuja langoni mwa Simba. Ni mechi yenye ladha yake na kila mmoja akitoa burudani yake kwa watazamaji. Ayub Black Lady atacheza sana kwa Benchikha, maana sifa yake kubwa ni kuwa vizuri mguuni kuliko makipa wote waliopo pale Simba. Hili la kuokoa mkwaju wa penalti, nadhani wana Simba wamemsamehe madhambi yake yote. Kweli kweli Simba imebadilika sana kiuchezaji, hakuna anayetembea uwanjani tena. Hii Simba baada ya dirisha moja tu la usajili itakuwa timu hatari sana. Akasema kwamba endeleeni, akaweka NB hapa, akatuma ujumbe kama katupa jiwe gizani hivi kwamba endeleeni kuchukua notice namna ya kucheza Champions League na vitu kama hivyo. Sijui nani hapo endelee kujifunza na nini. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Simba amedraw na kwa hivi sasa kwenye kundi anabaki kuwa nafasi ya mwisho kwa kuwa na pointi zake 2, na akifuatiwa kutoka chini upo Wydad mwenye pointi 3, Jwaneng pointi 4, ASEC Mimosas pointi 7. Kwa hiyo hapa inabidi Simba mechi zinazofuata ashinde huku akimwombea mabaya Jwaneng Galaxy, kwa sababu ASEC Mimosas kwa hizi pointi zake anaonekana kama kuna kushindikana fulani hivi, kwa sababu akishinda tu mechi moja tu anakuwa na pointi 10 ambazo kwa namna moja ama nyingine zitakuwa ni ngumu kufikiwa na wapinzani wake. Kwa sababu mfano chukulie labda of course bado mechi 3, sio? Simba akishinda mechi zake 2 za nyumbani anakuwa na pointi 6, sio? 6 jumlisha 2 alizonazo hivi sasa zinakuwa ngapi hizo mtazamaji? Zinakuwa pointi 8. Akienda akachukua nyingine kwa ASEC kule nyumbani kwao, akichukua 3 anakuwa na pointi 11. Akichukua 1 anakuwa na pointi 9. Kwa hiyo anakuwa na pointi 8. Bado shughuli ni anakuwa na pointi 9 of course, yeah. Bado shughuli ni pevu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kundi bado lipo wazi.